Wasikubaliane na neno la Mungu, na wewe ni miongoni, kwa sababu yeye ndiye anayekuandaa kukuvuna. Na kwa nini anakuvuna? Atakuvuna kwa sababu uko gizani, unatembea na giza, unalala na giza. Kwa sababu mtu unapokuwa unaishi na dhambi, dhambi ndilo giza. Na ndiyo maana Mungu ametuambia tuje tukwambie, usipotubu dhambi, ndugu yangu wa Namanga, jehanamu inakungoja. Haijalishi wewe ni Mkristo, una heshima ndani ya kanisa lako, una cheo ndani ya kanisa lako, haijalishi umebatizwa, haijalishi umepata kipaimara, haijalishi unakwenda kanisani kila siku, haijalishi unatoa michango ya kutosha, haijalishi maisha yako unaishije. Leo wanadamu wengi wanakimbiza dunia, wanakwenda mbio na matendo ya dunia. Ndio uzinzi watu wameuweka kama chakula katika maisha yao. Huyo ndio shetani anayewatumikisha watu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza, kama sijakosea ya pili, mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa
Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
Ndiyo. Anasema na kama mlivyosikia ya kwamba mpinga Kristo yuwaja. Mpinga Kristo ndiye shetani aliyefunguliwa sasa. Amewakamata watu, anawatumikisha watu katika matendo ya ajabu, na ndiyo yale yaliyonenwa jana hapa. Shida kwa sababu husome Biblia. Huyo ndiye mpinga Kristo mwenyewe. Mpinga Kristo huyu shetani amejua kwamba ni nyakati za mwisho, na hata wanadamu wengi wamejua kwamba ni nyakati za mwisho. Wako wengi ambao sasa wanahangaika kutafuta wokovu, kumtafuta Mungu. Wanahangaika kwa sababu wamejua ni nyakati za mwisho. Sasa wengi wanajua kanisa lililo na Mungu ni kanisa lenye ishara na miujiza. Shetani amejua hilo, naye ameandaa maarjendi wake chini ya jua wanaozama kuzimu, kwa sababu watu imani yao wanaamini kwamba kanisa lililo na Mungu ni lile la ishara na miujiza, na hao maarjendi wake amewapa miujiza, ndio wako duniani. Ni mamilioni kwa mamilioni ya watu wameingia pale, kwa sababu shida yao wanataka kufanikiwa, sio shida yao mbinguni, wanataka kufanikiwa maisha haya. Ndiyo shetani naye amewapa mazingaombwe ya miujiza yake. Watu wale wawe wanafanya miujiza, wanapewa pesa, wapate mali, dhambi waishi nazo, na hawahubiriwi habari ya kutubu dhambi. Na mimi naamini Namanga, unashangaa maneno yanayohubiriwa hapo, unashangaa maana hujawahi kuyasikia. Hata kanisani kwako inawezekana hujawahi kusikia, maana haineni kweli. Sisi hapa tumetumwa na Yesu tuje tukwambie iliyo kweli, ili ya kwamba unapokwenda jehanamu uende jehanamu sawasawa ukiwa umeisikia kweli. Dunia, ndugu zangu, sasa inadanganyika na miujiza, miujiza iliyotokana na shetani mwenyewe. Ndiyo maana shetani ameupiga ulimwengu na umaskini mkubwa. Watu wanapoona umaskini na shida wanazohangaika nazo, sasa wanapotangaziwa kwamba njoo hapa utafanikiwa, ndio hao Freemasoni nao wako mitaani, wako duniani wakitangaza fahari ya shetani. Mamilioni kwa mamilioni, vijana kwa watoto, wanawake kwa wanaume, wameingia humo. Ndugu, za kazi gani? Umefanya kazi gani wakupe mamilioni? Umefanya kazi gani? Na bahati mbaya watu wamepigwa.
Pepo lenyewe anaenda kutumikia wengine, anaambiwa bwana, njoo hapa, ukijiunga hapa unapata pesa. Anajiunga, anapata pesa, anapewa mkataba miaka michache. Baada ya hapo na yeye ni kifo, anakuwa limsukule, anakuwa ni pepo tena, aendelee kutumikia. Ameiuza roho yake. Na kwambia unapokwenda kuchukua pesa za shetani zile, maana yake umeiuza roho yako kabisa. Mbona makanisa yako mengi? Kama kuongoka tu, makanisa ya kiroho yako mengi mengi tu, kwani huyajui? Akasema tunayajua tena mengi sana. Ehe, kwa nini usiende kule? Akasema mbona yale mengine tumeweka washirika wetu ndio wako mule mule. Sasa mimi nataka kujitoa, lakini nimeona nije hapa kwenye hili kanisa lenu hili. Tukamuuliza sababu, akasema mlipotangaza habari ya mkutano mkuu wetu kuzimu, sikiliza wewe, kuzimu hukujui wewe, kaa subiri na dhambi zako kaa nazo, na umaraya wako kaa nao, na ukahaba wako kaa nao, na kwambia una matokeo, na wizi wako kaa nao, na uzinzi wako kaa nao, una matokeo pale mbele. Maana haya ndiyo maandalio ya maisha yako, yana ujira. Kijana yule akasema, mkuu wetu kuzimu akasema wale maadui zetu wamepanga kuweka mkutano pale. Watakapoweka mkutano ule, mateka wetu wengi watanyang'anywa. Sasa nendeni mkatie vikwazo ili mkutano ule usifanikiwe. Anasema tukatoka, tulipewa kazi ile. Yule kijana alijitambulisha akasema naitwa Riziki, amezaliwa mwaka 89, ni Mnyakyusa wa Tukuyu huko, lakini kule kuzimu kwa baba yao alipewa jina jingine, anaitwa Weza. Nitamaliza muda, nitamaliza hapa muda, maana habari ya huyu kijana ilichukua masaa yasiyopungua mawili, ni ndefu. Akasema yule kijana, dunia hii shetani anatamani yote iwe ya kwake, anatamani wanadamu wote wawe mali yake, na ndio maana amekuwa na juhudi kubwa sana. Shetani ameweka mamlaka mbalimbali, zote ni za kuwadanganya watu. Ndiyo amewaweka wachawi kwa ajili ya kuwatesa watu, kwa ajili ya kuwaharibu watu, kwa ajili ya kuwaua watu. Hiyo ndio kazi ya shetani, ili ya kwamba watu wasiwe na nafasi ya kumtafakari Mungu, wakati wote wakae kwenye shida na tabu. Lakini pia ameweka waganga wa kienyeji. Hao nao ni njia ile ile, ni mawakala wale wale, lakini wamekaa kwenye kivuli cha kuponya, lakini ndio hao wanaoua, ndio hao wanaoroga, ndio hao wanaoangamiza watu. Ni wenzetu, ila hawa ni wadogo, sisi ni wakubwa zaidi. Akasema makanisa mengi tumeyaweza, tumeweka na washirika wetu humo, lakini akasema kanisa hili tumeshindwa. Kuanzia tulipotoka siku ya kwanza baada ya kupewa agizo lile, tukatie vikwazo, tukaanza vikwazo baina yao, mkutano usifanyike, tukashindwa. Tukarudi kwa mkuu wetu, akasema mimi nimepewa jina naitwa Weza, manake sijawahi kushindwa. Yule kijana anasema, lakini akasema hapa nimeshindwa. Tukarudi, we mkuu, mbona tumeshindwa? Akasema ndio, wale watu hamtawaweza. Sasa pale nendeni mkazuie watu tu wasifike kwenye mkutano. Hata hapa mimi sishangai, maana ndio kazi ya shetani mwenyewe. Wangesema Diamond hapa, watu wangekanyagana na kuuana, maana pana shida kidogo. Angekuja mwanamuziki yeyote hapa, watu
Habari njema, wale wa neema, hizo habari njema.
Kuziacha.